Siku nyingine tena na kukaribisha katika Duniani Leo moja kwa moja kutoka Washington DC. Tutakuwa na habari kutoka pembe zote ulimwenguni, ikiwemo habari za michezo na Idi Ligongo. Mimi hapa jina langu ni Mary Mgawe, karibu kufuatana nami. Russia yapinga pendekezo la kupiga kura ya kutaka sitisho la mapigano Syria. Kenya yalegeza msimamo wa kupiga marufuku ya nguo za mitumba. Na leo tunaanza na taarifa kuhusu Syria. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatazamiwa kupiga kura hivi leo kwa lengo la kutaka kusitisha mapigano nchini Syria kwa siku 30. Lakini kuna wasiwasi kwani Russia yenye kura ya turufu ilitangaza jana inapinga pendekezo hilo. Marekani inaituhumu Russia kwa kujaribu kuchelewesha kuidhinishwa mswada huo wakati ndege za kivita zikiendelea kushambulia eneo la Afrin. Sunday Shomari yuko tayari kutuarifu kutoka chumba chetu cha habari.
Serikali ya Syria na majeshi shirika wamelizingira eneo la Ghouta Mashariki tangu mwaka 2013. Katika wiki za karibuni wamezidisha mashambulizi ya kijeshi wakijaribu kulichukua tena eneo hilo linaloshikiliwa na upinzani ambao liko karibu na Damascus.
My appeal to all those involved.
Naamini Ghouta Mashariki haiwezi kusubiri. Ombi langu kwa wote ambao wanahusika ni kusitisha haraka harakati zote za kivita huko Ghouta Mashariki na kuruhusu misaada ya kibinadamu kuwafikia wale wenye shida.
Guterres ameziomba pande zote kuruhusu kuondolewa kwa watu 700 ambao wanahitaji msaada haraka wa kiafya. Baraza la Usalama hivi sasa limejadili rasimu ya azimio ambayo itatekeleza siku 30 za sitisho la mapigano nchini Syria. Pia itataka ipatikane fursa ya kufikisha misafara ya misaada ya kibinadamu kila wiki na kuwaondoa wale wenye kuhitaji msaada wa matibabu. Marekani inaunga mkono sitisho la mapigano na kuzuia kusambaa kwa ghasia.
I think that it is time for us.
Wakati umefika wa kubaini kwamba hatuwezi kuendelea kuangalia upande mwingine.
Wakati huo huo, ghasia zinaendelea nchini Syria. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limefanya doria katika mbuga ya Virunga chini ya mlima wa Sabinyo na Mikeno, sehemu ambako jeshi hilo lilipambana kwa muda mfupi na jeshi la Rwanda katika mapigano yaliyosababisha vifo vya wanajeshi 6 wa Kongo. Wakati uchunguzi ukiendelea kuhusu sababu ya mapigano hayo baina ya majeshi ya Rwanda na Kongo, wanajeshi wa Kongo bado wamekita kambi katika eneo hilo ili kuwatimua makundi ya wapiganaji yaliyoko kwenye eneo. Wakazi wanaripoti hali bado ni tete, na mwandishi wetu Austere Malivika yuko katika eneo la mapigano akishuhudia operesheni hizo, na wiki ijayo tutakuletea taarifa kamili. Naam, wakati nchi ya Tanzania inachukua hatua ya kupiga marufuku nguo za mitumba nchini humo ili kuvipa nguvu zaidi viwanda vya kutengeneza nguo na kuimarisha uchumi wa nchi za Jumuiya ya Afrika, Kenya imeonekana kulegeza msimamo wake na wa biashara ya mitumba maarufu kama Gikomba nchini humo. Hubbah Abdi anakuja na maelezo zaidi.
Baadhi ya nchi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki zilianza kupiga marufuku uuzaji wa nguo zilizotumika maarufu kama mitumba katika nchi zao. Hatua hii inafuatia makubaliano ya nchi wanachama za Jumuiya ya Afrika Mashariki kupiga marufuku nguo hizo kwa ajili ya kulinda viwanda vya nguo katika kanda ya Afrika Mashariki. Wananchi wa mataifa kama vile Tanzania wakilalama kuhusu marufuku hiyo, Kenya pekee imeonekana kulegeza msimamo wake kuhusu marufuku ya nguo za mitumba. Nguo hizo hutegemewa sana na watu wenye mapato ya chini kutokana na bei yake nafuu.
Hii biashara ya mtumba tutaathirika sisi kama wenye kununua, tunaenda kuwauzia watu huko nje, na pia ndio tunavaa, na hii ndio biashara tunafanya ya kujikimu kimaisha. Sasa hatuoni ni vyema serikali ikifanya marufuku.
Ni kufuatia marufuku hiyo katika mataifa ambayo ni nchi jirani ya Kenya kama vile Tanzania, ikamlazimisha raia wa Tanzania kusafiri hadi nchini Kenya angalau kufanya biashara hii ya mitumba baada ya kushindwa kuuza nchini mwao. Patrokil aidha amepongeza serikali ya Kenya kwa kulegeza msimamo huo na kutaja hatua hiyo ya kukuza uhuru wa soko.
Nimetoka kule kuja kufanya biashara huku, Kwa sababu biashara kule mtumba iko chini sana, na kule kama mnavyoona kule kuingizwa kwa mitumba kule imebanwa sana, si kama Kenya.
Uagizaji wa nguo na viatu vilivyotumika umelaumiwa kama mojawapo ya sababu zinazofanya viwanda vya nguo na ngozi kusambaratika na hivyo kuwanyima wenyeji nafasi ya ajira. Lakini kwa mfanya biashara anayeuza nguo ambazo ni mpya, ametaja uuzaji wa mitumba kuwa umeathiri biashara yao, kwani Wakenya wote wamekimbilia nguo hizo. Michael Juma anakubaliana na marufuku ya mitumba, huku akisema ada wanazotozwa wakati wa kuigiza nguo imewafanya wateja kutafuta mitumba, kwani nguo zao ni ghali mno ilhali mitumba ni bei rahisi.
Na kama tunataka kudiscourage kuuzwa kwa mtumba, lazima serikali ifanye kitu ya kuidiscourage ya hiyo mtumba isiuzwe, kwa sababu hata wewe, si kila mtu anapenda kuvaa mtumba. Unaweza vaa mtumba si kupenda kwako, ni kwa sababu zile hela ambazo unazipata hazitoshi. Lakini sasa kupata hii naye tena bei kidogo iko juu kidogo, na unataka, uko na familia, uko na mambo mbili tatu unataka kufanya.
Nguo za mitumba zilizokwisha valiwa na watu wa nchi za nje hususan Ulaya na Marekani na baadaye kukusanywa na kuigizwa nchini zimekuwepo nchini Kenya tangu kabla ya uhuru zaidi ya miaka 50 iliyopita na kuonekana kuimarisha maisha ya wafanya biashara. Biashara ya mitumba hapa nchini Kenya imeonekana kunoga sana kwa sababu Wakenya wengi wanaamini nguo hizi ni za aina ya kipekee na ni bei rahisi sana kwa Wakenya ambao ni watu wa chini sana. Kwa hivyo wengi wa Wakenya wanaonelea ni heri wanunue hizi kuliko zile ambazo ziko madukani, kwani ni bei ghali kwao. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Chama kikuu cha upinzani nchini Djibouti, Movement for Democratic Renewal and Development MRD, kimesusia uchaguzi wa bunge kwa madai kwamba nchi hiyo haina tume huru ya uchaguzi. Kiongozi wa chama hicho cha MRD, Daha Ahmed Farah, ameiambia VOA kwamba hali ya demokrasia nchini humo ni mbaya sana na kwamba chama chake hakiwezi kushiriki uchaguzi ambao matokeo yake tayari yanajulikana. Chama hicho kilisusia uchaguzi wa urais wa mwaka 2016 na kumwezesha rais wa sasa Ismail Omar Guelleh kuendeleza utawala wake wa miongo miwili kwa ushindi wa asilimia 86. Nchini Nigeria, hali ya hasira na wasiwasi imeongezeka kati ya wazazi wa wasichana wanaodaiwa kutekwa na kundi la wapiganaji la Boko Haram ambao siku ya Jumatatu wamevamia shule moja ya wasichana katika mji wa Dapchi nchini humo. Wazazi wa wanafunzi hao waliokuwa bweni shule Dapchi wamesema kuwa hadi sasa hawaelewi mahala walipo watoto 100, huku serikali ya Nigeria ikiomba radhi kwa taarifa zisizo sahihi zilizotolewa siku ya Jumatano kwamba baadhi ya wanafunzi waliokolewa na vikosi vya serikali wakati si kweli. Naibu mkuu wa idara ya usalama aliyekuwa kwenye zamu wakati wa shambulizi la risasi katika shule ya upili kwenye jimbo la Florida hapa Marekani amejiuzulu na kujuta kwamba hakuchukua hatua za haraka kuzuia shambulizi hilo. Scott Peterson amejiuzulu huku wakubwa wake wakimshutumu kwa kukosa kumlenga Nikolas Cruz aliyewaua watoto 17 Februari 14. Na wanafunzi wa uhandisi katika shule ya kidato cha 4 ya Reston kaskazini mwa Virginia nchini Marekani wamejishindia dola 75,000 kwa kuchora jinsi wanavyofikiria mji wa siku za usoni utakavyofanana. Wanafunzi 44,000 kutoka kote duniani walishiriki katika shindano hilo lililoanza mwishoni mwa mwaka jana 2017 na zawadi kutolewa hapa jijini Washington, Marekani. Baada ya tathmini kufanyika ya michoro yote, zawadi ilitolewa kwa timu ya shule iliyokuwa juu ya Edlin iliyoko Virginia Kaskazini.
Na tukitupia jicho hapa Marekani, huku bunge la Marekani likiendelea na mchakato wa mjadala wa ujenzi wa ukuta mpakani, uzio uliojengwa mwaka 2010 kati ya mji wa El Paso, jimbo la Texas, na mji wa Juarez, Mexico, tayari umeleta ugumu kwa wahamiaji wasio halali kuingia hapa Marekani. Wakati Jesus Sanchez alipoingia Marekani karibu miaka 30 iliyopita, lilikuwa tu si swala tu la kuvuka mto wa Rio Grande. Kujua mengi zaidi, tuungane na mwenzangu BMJ Muriithi kutuarifu.
Mji wa El Paso, jimbo la Texas, ni wa pili kwa miji wanakopitia wasafiri kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Na ingawa wengi wanaovuka ni wasafiri wa kawaida, kuna kundi lingine la watu wasio na stakabadhi zinazohitajika ambao wanaingia El Paso kwa njia ya siri.
Jesus Sanchez alikuja hapa akiwa mvulana mdogo kwa kuvuka mto Rio Grande ambao ndio mpaka unaomtenganisha na wazazi wake.
We walked that day. The river wasn't very high.
Tulitembea. Siku hiyo maji kwenye mto hayakuwa mengi, yalikuwa yanafika magotini.
Cross. After that,
Baada ya hapo ndiyo unaangalia juu kuhakikisha maafisa wa doria za mpakani hawapo.
you have to look up for the patrol. They're not around.
Ikiwa hawapo, unatembea tu au unakimbia.
Run or walk.
Sikumbuki nikikimbia.
I don't remember running, but I remember walking.
Kulikuwa na giza. Ilikuwa saa 10 au saa 9:30 alfajiri.
It was dark. It was around
Licha ya kuwa nchini Marekani kwa karibu miaka 30, Sanchez bado hajapata kibali cha kuishi Marekani, lakini watoto wake wanastahili kuishi nchini. Mmoja wao ni mwanasayansi aliyesomea biolojia na dawa. Sanchez anacheka anapozungumza kuhusu mwanawe wa pili.
He's applying for all the different jobs, Guess what he's applying to be?
Anafanya maombi ya kazi mbalimbali. Na hebu fikiria anataka kuwa nini? Afisa wa kulinda mpaka.
A border patrol.
Sanchez alikuwa na viza za matembezi ya muda mfupi, lakini amekuwa akiishi bila kibali tangu mwaka wa 2010. Sasa akifadhiliwa na mwanawe wa kwanza, anatarajia kupata kibali cha kuwa hapa maarufu kama green card mwezi ujao.
My life is here now.
Maisha yangu yako hapa sasa.
Everything I am right now is because of the United States.
Kila kitu nilicho nacho sasa ni kwa sababu ya Marekani. Kwa hivyo nina fahari kubwa, lakini kama ujuavyo, ningependa kuwa hapa kihalali.
But I would like to be here
Ni vigumu sana kuvuka mto Rio Grande kwa sasa, tofauti ilivyokuwa wakati Sanchez alifanya hivyo.
here and I start.
Uzio wa kilomita 211 kwenye mpaka wa mji huo ulijengwa mnamo mwaka wa 2010. Mwaka wa 2006, kabla ya uzio huo, kulikuwa na wahamiaji wasio halali 122,000 waliovuka mpaka. Mwaka uliopita walikuwa 25,000. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, na kwa wale wapenzi wa michezo, bila shaka mko tayari kabisa kusikia yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo. Na leo Idi Ligongo yuko tayari kukuarifu.
Asante sana Mary Mgawe, na moja kwa moja tunaanzia Pyeongchang. Mwanamichezo wa pili wa Russia amekutwa anatumia dawa za kusisimua misuli katika Olimpiki ya majira ya baridi ya Pyeongchang. Mchezaji wa mchezo wa bobsled Nadezhda Zagrieva aligundulika na hilo kutoka katika vipimo vilivyofanyika Februari 18 kwa mujibu wa taarifa ya shirikisho la mchezo wa bobsled la Russia iliyotolewa leo hii. Mapema wiki hii mwanamchezo mwingine wa Russia Alexandra Krushelnitsky aliridhia kurejesha medali yake ya fedha baada ya kugundulika kuwa alitumia dawa zinazosaidia kuongeza nguvu. Kutokana na hili, Russia inajikuta katika wakati mgumu zaidi kujinasua na kashfa ya matumizi ya dawa haramu michezoni zilizosababisha Russia yenyewe kufungiwa katika michezo hiyo ya Olimpiki. Na tukiendelea bado katika michezo, draw ya ligi ya Europa ya hatua ya 16 imefanyika hii leo, ambapo katika mechi ambazo mashabiki wengi kabisa walionyesha kusisimko nayo ni baina ya AC Milan ya Italia na Arsenal ya Uingereza. Katika draw hiyo pia mechi nyingine kali ambazo zitakuwa ni zinasubiriwa kwa hamu ni baina ya Marseille ya Ufaransa dhidi ya Athletic Bilbao ya Hispania. Katika misimu 7 iliyopita ya ligi barani Ulaya, Arsenal ilitolewa katika hatua ya 16, lakini kwa upande wa Milan yenyewe, licha ya kuwahi kuwa moja ya vilabu imara kabisa katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, yenyewe haijawahi kuchukua ubingwa wa ligi ya Europa katika kipindi kama hicho. Kombe la dunia lipo nchini Sudan toka jana Februari 22. Hii ni mara ya kwanza kabisa kwa kombe hilo kufika nchini humo, nchi ambayo haijawahi kushiriki katika fainali za kombe la dunia. Kombe hilo limefika Sudan ikiwa katika ziara ya kawaida ya nchi mwenyeji wa michuano ya kombe la dunia Russia kujitangaza kabla ya fainali za mwaka huu. Kutoka Sudan, kombe hilo litaelekea nchini Ethiopia, Kenya, Msumbiji, Afrika Kusini, Uganda, Nigeria, Senegal, Ivory Coast na baadaye Misri, ambapo litakamilisha ziara yake kwa bara la Afrika na kuelekea katika michuano ya kombe la dunia. Kwako Mary.
Shukran sana Idi Ligongo, na hadi hapo ndio tunafika mwisho wa Duniani Leo. Kwa niaba ya wenzangu wote, naitwa Mary Mgawe na kutakia wikendi njema.